Ni Februari 19, siku nyingine tunakutana katika uchambuzi wa magazeti kupitia Mwananchi Digital. Kwa jina naitwa Ibrahim Bakari. Leo tuna magazeti ya Mwananchi, gazeti la Thecitizen pamoja na gazeti la Mwanaspoti. Kwa kuanza, mpenzi mtazamaji, tunaanza na gazeti letu la Mwananchi. Ukurasa wa mbele kabisa kuna habari iliyopewa uzito wa juu, inasema siri ya wanafunzi 10 ni matokeo ya kidato cha 4 kanda ya Ziwa daa za Tiafora. Inasema siri ya wanafunzi 10 bora kidato cha 4, wasichana washika nafasi ya kwanza na ya pili, shule ya Kaizirege nambari 1 nchini. Raia wa China ashika nafasi ya pili kitaifa, apata B somo la Kiswahili shule binafsi za Tamba. Ni habari iliyopewa uzito wa juu kabisa katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Mwananchi. Tukiachana na habari hizo za matokeo ya kidato cha 4, habari nyingine zilizopewa nafasi katika ukurasa wa mbele zinasema wenye mashamba ekari zaidi ya 50 watangaziwa kiama. Rais Magufuli amepiga marufuku uagizaji wa sukari kutoka nje. Inasema marufuku kuagiza sukari kutoka nje. Habari nyingine iliyopewa nafasi katika ukurasa wa mbele inasema hii ni ya Tundu Lissu, anasema msimamo wetu dhidi ya Ndugai pale pale. Ukurasa wa pili wa gazeti hili la Mwananchi kuna ukurasa wa pili na tatu ni habari zile zile za ufaulu wa kidato cha 4. Inasema ufaulu kidato cha 4 washuka. Kanda ya Ziwa kiboko matokeo kidato cha 4. Pia kuna habari inasema siri ya shule 10 bora. Ukurasa wa 4 wa gazeti hili pia kuna habari hizi za matokeo ya kidato cha 4. Inasema walioshika 10 bora wataja siri ya mafanikio. Ukurasa wa 5 kuna habari iliyopewa uzito wa juu inasema wenye mashamba ekari zaidi ya 50 watangaziwa kiama. Tumekwisha iona ukurasa wa kwanza, lakini ukurasa wa 6 wa gazeti hili kuna habari inasema sekta zisizo rasmi kufaidi mifuko ya hifadhi. Habari nyingine inasema chuo kikuu cha Aga Khan chahimiza elimu ya awali. Habari nyingine inasema wanawake kafu kupinga uchaguzi Zanzibar kwa maandamano, polisi wasema marufuku. Ukurasa wa 7 kuna habari iliyopewa umuhimu wa juu kabisa inasema polisi hatua bandarini. Jeshi la polisi limeweka ulinzi katika bandari ya Dar es Salaam ikiwa ni utekelezaji wa agizo la waziri wa mambo ya ndani Charles Kitwanga kuwa ilindwe na vyombo vya dola badala ya kampuni binafsi. Ukiangalia kurasa za nyuma za gazeti hili la Mwananchi ni mahususi kabisa kwa habari za michezo, inasema Kiiza Tambwe wagawana dakika 90 ni kuelekea mpambano wa Simba na Yanga utakaofanyika kesho kwenye uwanja wa Taifa. Vile vile kuna habari inasema waziri wampongeza Waziri Mkuu Majaliwa. Pia kuna habari nyingine nasema sababu tatu za hofu Yanga. Hii ni kuelekea mpambano wa kesho kama nilivyosema, utakaofanyika kwenye uwanja wa Taifa, mpambano wa ligi kuu unazikutanisha timu hasimu. Tukiachana na gazeti la Mwananchi, gazeti la Thecitizen ukurasa wake wa mbele kuna habari hizi za matokeo ya kidato cha 4. Inasema Dar es Salaam kanda ya Ziwa zang'ara, matokeo ya kidato cha 4. Vile vile kuna habari inasema serikali yapanga kutambua maeneo yasiyoendelezwa hapa nchini. Tukiangalia ukurasa wa pili wa gazeti hili la Thecitizen, ni habari ile iliyotokea ukurasa wa kwanza ya Dar es Salaam na kanda ya Ziwa kung'ara katika matokeo ya kidato cha 4. Pia kuna habari hii inayosema serikali kuyafanyia kazi maeneo yasiyoendelezwa, kwamba watayachukua pamoja na kuyagawa upya kwa wananchi. Tukiangalia ukurasa za michezo za gazeti hili la Thecitizen, kama mnavyoona hapo ni kuelekea mpambano wa kesho wa mahasimu Simba na Yanga utakaofanyika kwenye uwanja wa Taifa. Hapo nasema nani atakayeshinda mpambano huo wa ligi kuu utakofanyika kwenye uwanja wa Taifa Dar es Salaam kati ya Simba na Yanga. Tukiachana na gazeti la Thecitizen, tunageukia gazeti la Mwanaspoti. Habari iliyopewa uzito wa juu kabisa inasema, unasema Mkude kuna kamusoko ujue. Hii ni habari iliyopewa uzito wa juu kabisa katika gazeti hili la Mwanaspoti. Habari nyingine inasema machupa ingia Simba awajaza sumu Wachezaji. Hii yote ni kuelekea mpambano wa kesho wa watani mahasimu kwenye uwanja wa Taifa. Vile vile kuna habari inasema Messi anatisha, njaa imesingiziwa. Ni habari kutoka Hispania huko. Vile vile kuna habari hapa inasema Jose afuata striker Italia, Rooney nje miezi miwili. Habari nyingine inasema hii mpya ya Ronaldo ni noma. Ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Mwanaspoti inasema majanga. Kuna picha kubwa hapa ya mshambuliaji wa Man U huyu Wayne Rooney. Kama tulivyoona ukurasa wa tatu pale inasema atakuwa nje ya dimba kwa miezi miwili. Mpenzi mtazamaji, mpaka hapo tunafikia mwisho wa uchambuzi wa magazeti yetu. Tulikuwa na gazeti la Mwanaspoti, tulikuwa na gazeti la Thecitizen pamoja na gazeti la Mwananchi. Usisite kupata nakala yako ya Mwananchi, Citizen na Mwanaspoti katika maeneo mbalimbali hapa nchini. Asante na siku njema.